Baraza la mitihani nchini KNEC sasa limesema kuwa liko tayari kuendesha majaribio ya tathmini ya shule za sekondari msingi wiki ijayo, likihakikisha kuwa shughuli hiyo itaendelea vyema. Aidha, baraza hilo limeongezea kuwa kuna haja ya kujua cha kutarajia mwaka ujao wakati tathmini hiyo itafanywa kwa wanafunzi wa gredi ya 9. Baraza hilo lina matumaini kuwa shughuli hiyo ya tathmini itawapa majibu kuhusiana na uboreshaji wa mfumo huu wa elimu.
Baraza la mtihani nchini KNEC sasa limesema kuwa jaribio la tathmini litafanyika na halitaathiri utendakazi wake.
We've been given that assurance, so there shouldn't be any anxiety in the country around the administration of the KCSE and the KPSEA assessments at the end of this year.
Baraza hilo limeongezea kuwa wanafunzi watakaoshiriki tathmini hii ni wa shule mbalimbali, huku kati ya 5875, 750 wakiwa wanafunzi wa mahitaji maalum.
We will upload the assessment tools on our competency-based assessment portal. The schools will download. They can either print or they can just display the same on the projector, on the board.
Ratiba ya jaribio hilo tayari imesambazwa katika shule zitakazoshiriki, huku wanafunzi wote walio na mahitaji maalum wakishughulikiwa.
We have our officers who have gone to those 30 schools and they are conducting a trial in those schools just to make sure that the schools are ready, they know how to use the gadgets.
Maswali ya kutathmini yatasambazwa kwa njia ya kielektroniki kwa walimu na wanafunzi ili kupata ukweli wa jinsi mfumo huu wa elimu ulivyo.
We are also going to collect a lot of data from the learners, the teachers and the head teachers, so that we can establish exactly what are the other environmental and school-based factors that we may need to take into account as we prepare for the summative assessments.
Aidha, jaribio hilo litahakikisha kuwa elimu ya kidijitali imewekwa katika matumizi bora, huku matakwa ya wanafunzi wakikaguliwa.
The head teachers questionnaire, we want also to find out about some things about the school, curriculum coverage, and many other issues that again will help to give feedback.
Vera Alberta, TV47, Nairobi.